Karibu tena msikilizaji kwenye uchambuzi wetu wa kina. Leo tumepata jukumu la kuvutia kweli.
Kuchimba na kukuletea yale muhimu kutoka kwenye maandishi uliyotupatia. Maandishi haya yana kichwa cha kuvutia sana: Nadharia ya Mwanzi, Siri ya Uhuru wa Fedha. Nadharia ya Mwanzi inavutia kusikia.
Kweli, yani wazo lenyewe kwamba mmea mwanzi haswa unaweza kutufundisha kitu kuhusu safari yetu ya kifedha. Ni wazo la kipekee, sivyo?
Kabisa. Inatufanya tufikirie nje ya boksi kidogo kuhusu fedha.
Ndiyo maana dhamira yetu hapa ni kujaribu kuifafanua hii dhana kwa undani zaidi. Tuone jinsi wewe unavyoweza kutumia mafunzo haya kufikia kile maandishi yanaita uhuru wa kifedha.
Yaani ile hali ya kuwa na uhuru wa kufanya maamuzi bila kubanwa sana na pesa.
Hiyo hiyo. Basi, bila kupoteza wakati, hebu tuanze kuchimba. Tuanze na mhusika mkuu, au sio? Mwanzi wenyewe.
Sawa kabisa. Mwanzi.
Chanzo chetu kinaeleza kitu cha kushangaza kweli kuhusu huu mmea. Eti unapopanda mbegu ya aina fulani ya mwanzi huu wa Kichina, kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa nne hakuna kitu. Yaani juu ya ardhi hamna dalili.
Yaani unaweza kumwagilia kila siku ukaweka mbolea.
Kila kitu, lakini utaona tu udongo mtupu. Miaka 4 mizima ya kusubiri.
Hapo sasa, kwa mtu asiyejua, hiyo ni sababu tosha ya kukata tamaa yani, na kung'oa hiyo mbegu labda.
Bila shaka. Lakini ngoja kwanza, hapa ndipo mambo yanapobadilika. Maandishi yanasema inapoingia tu mwaka wa tano, kitu cha ajabu kinatokea.
Mwaka wa tano.
Mche mdogo unachipua, na si kuchipua tu, ukuaji wake sasa ni wa kasi isiyo ya kawaida.
Kasi gani hasa?
Fikiria, chanzo kinasema unaweza kukua hadi urefu wa futi 80, kama mita 24 hivi.
Mita 24.
Na hii inatokea ndani ya wiki 6 tu, kutoka kutokuonekana kabisa hadi kuwa jitu refu kwa muda mfupi sana. Yaani ni mabadiliko makubwa mno. Kweli ni ukuaji wa ajabu. Lakini sasa kinachovutia zaidi hapa, na hii ndiyo nguzo kuu ya hii nadharia ya mwanzi kama ilivyoelezwa, ni lile swali: nini kilikuwa kinaendelea miaka 4 ile ya ukimya? Swali zuri. Mbegu ilikuwa imelala tu.
La hasha. Maandishi yanafafanua vizuri. Chini ya ardhi kumbe kulikuwa na kazi kubwa inaendelea kimya kimya.
Kazi gani hiyo?
Mwanzi ulikuwa unajenga mfumo wa mizizi, mfumo mpana, imara, wenye nguvu. Yaani ulikuwa unajiandaa kwa ule ukuaji mkubwa uliokuwa unakuja.
Ah, kumbe kwanza msingi.
Kabisa, ulijenga msingi thabiti kwanza kabla hata ya kufikiria kwenda juu. Hii dhana ya kujenga mizizi imara kwanza, huo ndio msingi wa mafunzo yote hapa. Sasa, hapa ndipo uchambuzi huu unapata uzito zaidi. Tunauliza, hii hadithi ya mwanzi inahusianaje na maisha yako ya kifedha, msikilizaji? Uunganisho uko wapi?
Chanzo chetu kinasema wazi wazi, watu wengi kwenye mambo ya fedha wanataka ule ukuaji wa kasi wa mwaka wa tano. Wanatamani matokeo makubwa ya haraka.
Mara moja.
Lakini mara nyingi wanaishia kupuuza au hata kudharau kabisa ile miaka 4 ya kazi ngumu isiyoonekana ya kujenga hizo mizizi imara za kifedha.
Hiyo ni hoja ya msingi kabisa, na tukiangalia tabia za kifedha zinazotuzunguka, tunaona hii inajitokeza sana yani. Watu wengi wanakimbilia kile kinachoonekana kama njia za mkato.
Njia za mkato kama zipi? Maandishi yanataja mifano.
Yanataja kwa mfano kamari au ile mipango ya upatu au uchawa ambayo unajua inaweza kuwa na hatari zake kubwa, na aina nyingine za michezo ya fedha inayokuahidi utajiri wa haraka bila kutoka jasho.
Ah, zile get rich quick schemes.
Yeah.
Hizo hizo. Hii ni sawa kabisa na kutaka mwanzi urefuke kwenda juu bila kuwa na mizizi ya kuushikilia. Wanaruka hatua muhimu zaidi, ujenzi wa msingi imara wa kifedha.
Dhana kama kuweka akiba kwa nidhamu, kujifunza kuhusu uwekezaji au hata kuanza kuwekeza kidogo kidogo kwa muda mrefu, labda kupitia vitu kama mifuko ya pamoja au hati fungani. Kwa wengi inaonekana kama kazi ya bure. Inachukua muda mrefu sana.
Wanataka kuona kitu sasa hivi. Wanataka lile shina linaloonekana, sio zile mizizi zilizojificha chini.
Naam.
Hilo lina mantiki.
Lakini je, maandishi yanatoa mifano halisi zaidi ya jinsi mtu anavyoweza kukata mizizi yake bila kujua? Maana inaonekana rahisi kusema jenga mizizi, lakini labda utekelezaji wake ndio mgumu.
Swali zuri hilo. Maandishi hayatoi orodha ndefu, lakini yanadokeza tabia kadhaa. Mojawapo inahusiana na kukuza vipaji.
Vipaji kivipi?
Yanalinganisha ugumu na subira inayohitajika kukuza kipaji, iwe ni ufundi, sanaa, ujuzi wowote, na ile kazi ya kumwagilia mwanzi kwa miaka 4.
Ah, ile subira tena.
Watu wengi, kama chanzo kinavyosema, wanaona mchakato wa kukuza kipaji kuwa ni mgumu sana. Unahitaji uvumilivu ambao labda hawana. Matokeo yake, wanachagua njia rahisi zaidi kwao, kubaki kwenye ajira za kawaida hata kama hawaziridhiki.
Nini kinatokea?
Wanafanya kazi kwa mwajiri hadi uzeeni. Maandishi yanatoa mfano wa miaka 65. Wanahofia ule mchakato wa kumwagilia na kusubiri kabisa. Wanahofia kungojea kipaji kikomae na kuzaa matunda kifedha. Kwa kufanya hivyo, kwa namna fulani, wanakuwa wamekata mizizi ya uwezekano wa kujiajiri au kuwa na chanzo kingine cha mapato baadaye.
Na hii inarudi tena kwenye suala la subira. Inaonekana ndio mada kuu hapa. Ukosefu wa subira ndio unawasukuma watu kutaka kila kitu haraka haraka.
Ndiyo.
Na ukosefu huo wa subira, kama maandishi yanavyosisitiza, unachangiwa na jambo lingine muhimu: ukosefu wa elimu ya msingi ya fedha.
Elimu ya fedha. Hili nalo ni kubwa.
Kubwa sana.
Watu wengi hawajafundishwa kanuni za msingi. Pesa inafanyaje kazi? Bajeti ni nini? Akiba ina umuhimu gani? Madeni mabaya na madhara gani?
Matokeo yake,
Hawaweki akiba au wakiweka ni kidogo sana. Hawathubutu kuwekeza, wanaona ni kitu kigumu au labda cha watu fulani tu. Wanatumia kisingizio kile tunachosikia sana cha maisha ni sasa, YOLO.
you only live once.
Kuhalalisha matumizi yasiyo na mpangilio, kununua vitu wasivyovihitaji ili kuwafurahisha watu wasiowajali. Wanashindwa kuona kuwa maisha halisi ya kifedha, yale ya uhuru, kama mwanzi uliosimama imara, yanakuja baada ya mizizi kukomaa.
Maandishi yanagusia pia ile tabia ya kufanya matumizi ili tu kujaribu kufanana na wengine, kuishi maisha ya kuigiza bila kujali kama msingi wao wa kifedha, mizizi yao inaweza kuhimili uzito huo. Huku nako ni kukata mizizi taratibu.
Sasa kumwagilia mizizi kifedha kwa mtu anayeanza sasa kunaweza kumaanisha nini hasa? Maana inaweza kuonekana kama kazi kubwa, kama ile miaka 4 ya mwanzi.
Ni kweli inaweza kuonekana hivyo, lakini si lazima iwe ngumu kupita kiasi. Kumwagilia mizizi kifedha kwa muktadha huu kunaweza kumaanisha hatua ndogo ndogo, lakini za mara kwa mara, kwa nidhamu.
Hatua ndogo kama zipi? Kwa mfano, kujiwekea lengo la kusoma kitu kimoja kuhusu fedha kila wiki, au kusikiliza labda podcast kama hii. Inaweza kuwa kuanzisha utaratibu wa kuweka akiba, hata kama ni kiasi kidogo, tusema 10% ya kila kipato kwenye akaunti tofauti usioigusa kirahisi.
Nidhamu ya akiba.
Kwanza kufuatilia matumizi yako, ujue pesa yako inaenda wapi hasa. Kwanza kujifunza kuhusu njia salama za uwekezaji wa muda mrefu zinazopatikana hapa kwetu, kutumia muda kidogo kila siku kuboresha ujuzi au kipaji ambacho baadaye kinaweza kukuongezea kipato.
Hizo zote ni njia za kumwagilia mizizi kila siku, hata kama huoni matokeo makubwa mara moja.
Kabisa. Hata kama huoni shina linachipua kesho.
Hiyo inaleta picha iliyo wazi zaidi. Alafu kuna jambo lingine la kufurahisha ambalo chanzo hiki kinatuambia. Kinasema mwanzi, tofauti na miti mingi, unajitofautisha.
Unajitofautisha. Kivipi? Unasimama wima na imara kwa sababu unajua nguvu yake iko wapi, kwenye ule msingi wa mizizi uliojengwa kwa subira na wakati. Na ujumbe unaokuja kwako msikilizaji kutokana na hili ni wa nguvu sana. Jifunze kujitofautisha. Acha kujilinganisha.
Kabisa. Acha kujaribu kufanana na kila mtu. Safari yako ya kifedha ni yako binafsi. Wewe na jirani yako, marafiki zako, hata watu unaowaona mtandaoni, hamfanani. Hamna vipawa sawa, hamna historia sawa, hamna malengo sawa.
Kila mtu na safari yake. Maandishi yanasisitiza kwa nguvu.
Utajiri wako uko ndani yako. Kazi yako ni kuutambua, kuuthamini na kuukuza. Na hapa sasa ndipo dhana ya nidhamu inapokuwa kiungo muhimu zaidi. Ule uhuru wa kifedha, ule ukuaji thabiti tunaotaka kama wa Mwanzi, baada ya mwaka wa 5, hautokani na bahati, miujiza au njia za mkato.
Unatokana na nini?
Unatokana na nidhamu. Nidhamu ya kila siku, kufanya yale mambo sahihi hata kama ni madogo yanayokuza mizizi yako ya kifedha. Ni lazima ujiulize maswali magumu kama chanzo hiki kinavyotusukuma.
Maswali kama yapi?
Je, maamuzi yako ya matumizi leo yanakuza au yanakata mizizi yako? Je, unatumia muda wako kukuza ujuzi, mizizi ya kipato au unapoteza muda kwenye mambo yasiyo na tija? Je, una nidhamu ya kuweka akiba kwanza kabla ya kutumia au unatumia kwanza alafu unaona kama kitabaki?
Ah, lile la pay yourself first. Hapo hapo. Hili linatuleta kwenye uwajibikaji binafsi. Hakuna atakayekujengea mizizi yako. Ni jukumu lako mwenyewe kuimwagilia na kuilinda. Fikiria mfano huu mdogo tu. Mtu anapata nyongeza ndogo ya mshahara,
Mtu mmoja anaweza kuamua kuitumia yote kwenye burudani au kununua simu mpya ili aonekane, anaweza kuwa anakata mizizi ya fursa ya kuwekeza. Mwingine anaamua kutumia sehemu ya hiyo nyongeza kulipa deni dogo alilonalo haraka au kuongeza kiasi anachoweka kwenye akiba au uwekezaji. Huyu anaimarisha mizizi yake.
hata kama ni kwa kiasi kidogo.
Hata kama ni kidogo, ni ile hatua yenyewe.
Ni ukweli ambao unaweza kuuma kidogo, lakini ni muhimu sana kuzingatia. Na mwishoni, ili tusimalize kwa uzito mkubwa sana, chanzo hiki kinatupa ujumbe wa matumaini.
Ujumbe gani huo?
Ujumbe rahisi lakini wenye nguvu. Endelea kumwagilia mwanzi wako. Yaani ni kama kutuambia endelea kufanya yale mambo sahihi. Usichoke. Usichoke. Endelea kuweka akiba hata kama unaona bado haijafika unapotaka. Endelea kujifunza kuhusu fedha. Endelea kuwekeza kwa busara kulingana na uwezo wako. Endelea kukuza kile kipaji au ujuzi wako, hata kama kwa sasa huoni matokeo makubwa kwa macho, kama yule mkulima aliyesubiri miaka 4.
Endelea tu kumwagilia.
Endelea, kwa sababu chanzo kinatuhakikisha, kama ilivyo kwa mwanzi, baada ya mizizi yako kuwa imara na kushika vizuri, utachipua. Ule ukuaji utakuja na utakuwa ukuaji wenye msingi imara. Yaani, usikate tamaa kwenye huu mchakato.
Ni ukumbusho mzuri sana huo. Unasisitiza kwamba mafanikio ya kweli, yale yanayodumu, hasa kwenye eneo gumu kama fedha, yanahitaji uvumilivu, yanahitaji nidhamu na zaidi ya yote, yanahitaji ule msingi imara.
Ile mizizi.
Ile mizizi iliyojengwa taratibu lakini kwa uhakika. Mizizi iliyoshika kwenye udongo sahihi wa maarifa na tabia njema za kifedha. Si tukio la siku moja kama kushinda bahati nasibu. Hapana, ni mchakato endelevu wa ukuaji.
Mchakato.
Kama mkulima wa mwanzi anavyoamini na kuendelea kumwagilia licha ya ukimya wa awali, ndivyo nasi tunavyopaswa kuwa na imani na nidhamu hiyo katika safari yetu ya kifedha.
Basi, tukijumlisha kwa haraka tuliyoyapata kutoka kwenye dondoo hili la Nadharia ya Muanzi, tumeona mafunzo kadhaa muhimu sana. Kwanza, uhuru wa kifedha unahitaji subira,
Subira kubwa.
kama ile ya mkulima wa mwanzi. Pili, ni muhimu mno kujenga msingi imara kwanza, hizo mizizi za akiba, elimu, uwekezaji, kabla ya kutegemea ukuaji wa haraka.
Msingi kwanza.
Tatu, nidhamu katika matendo yetu madogo ya kila siku ndiyo inayojenga au kubomoa huo msingi. Na nne, kujitambua, kuthamini utajiri ulio ndani yetu na kuacha kujilinganisha na wengine.
Na tunapofikia mwisho wa uchambuzi huu, labda tumalizie na wazo hili moja la kufikirisha zaidi, msikilizaji. Ukikubaliana na wazo la msingi la maandishi haya kwamba utajiri wako uko ndani yako na unahitaji mizizi imara, jiulize swali hili mahususi. Kutokana na hali yako ya sasa, ni mizizi gani hasa unayohitaji kuanza kuikuza au kuimarisha sasa hivi, leo, ili uweze kufikia uhuru wako wa kifedha siku zijazo? Swali zito lakini muhimu.
Je, ni mizizi ya elimu yako ya fedha? Mizizi ya nidhamu ya akiba na matumizi? Mizizi ya ujasiri wa kuanza kuwekeza hata kwa kidogo? Au labda ni mizizi ya kukuza kile kipaji chako cha kipekee?
Kutambua ni mizizi ipi inayohitaji kumwagiliwa zaidi ndiyo hatua ya kwanza.
Naam, ni jambo la kutafakari kwa kina. Tunatumai uchambuzi huu wa kina wa Nadharia ya Muanzi umekupa maarifa mapya, mtazamo tofauti na labda hata hamasa kidogo ya kuchukua hatua kutoka kwenye maandishi haya uliotushirikisha.
Tunatumaini hivyo. Asante sana kwa kuwa nasi katika safari hii ya kujifunza. Hadi wakati mwingine.